Kwa mfano tunajua uchungaji ni huduma ya kiroho. Na kanisani tunaambiwa kwamba ukitoa sadaka mkono wa kushoto uko wa kulia usijue.
Yeah.
Lakini sasa hivi kwenye hayo mawimbi hayo makanisa nayokuambia unaambiwa kwamba kumuona mchungaji milioni, kumuona mchungaji 500,000.
Yaani ilikuwa kama ni kwa dokta.
Inakuwa kama ni biashara sasa, sio huduma ya kiroho kama Mungu alivyoelekeza.
Unajua mheshimiwa binti yangu, mambo ya imani ni makubaliano.
Mm.
Na ukitaka andiko lipo kibibilia, uruhusi kwenda kumwona mtumishi mikono mitupu.
Mm.
Juzi kama umesikia mzee Poko anatukanwa, nimesema marofa msiende kanisani.
Mm-hmm. Manini?
Marofa, yani Mungu alipiga marufuku.
Malofa.
Sio kiwa rofa usiende kanisani.
Kwani malofa umehitaji Mungu?
Sasa taratibu sasa.
Ehe.
Mungu alisema ukishakuwa rofa tu, huna hata senti 5
Mm.
Eh.
kanisani usikanyage.
Ah.
Ndio.
Sasa nikienda kanisani sio ndo napata huo utajiri ambao naondoka kwenye huo ulofa.
No, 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 no. Kwa nini Mungu alisema vile?
Mm.
Alishaandaa mazingira Baba Levo ya kuwa tajiri.
Mm.
Ya, kweli ba.
Huna sababu ya kuwa maskini.
Mm.
Ukiwa maskini wewe ni mzembe. Tena umelaaniwa, maandiko yanasema. Mazingira yote aliandaa. Na wapeleka nchi ya maziwa na asali.
Mm.
Eh.
Mtakaolima, mtalima shayiri, zabibu na ngano,
Mm. Mm.
Mm.
nchi ya shaba inaofuka chuma, mwende mkailime na kuitunza, mimi nitawabariki.
Eh.
Wewe kesho unakujaje kanisani huna sadaka? Mazingira kama hayo.
Sasa kwa nini usinihubirie njia ya kwenda kuitafuta hiyo hela ili kesho nilete hiyo sadaka?
Ndio Mungu anasema sasa, au bado kukubaliana kwamba tumekubaliana, yeye ni Torati na anasema Musa.
Eh.
Huyo ni Musa anasema.
Mm.
Umeelewa mpaka hapo? Kwamba yaani Mungu akuhukumu bila hivi hivi tu. Mungu ni wa haki. Ameandaa mazingira.
Umeandaliwa mazingira ya kupata hela ili mkikutana kanisani muwe na furaha.
Mm-hmm.
Yaani usiende kule we kila siku ni
Nikuachie zote.
Vitu viwili katika Biblia, ngoja miti yangu ili msaidie, hapana wanasikia. Vitu viwili Mungu alizungumza.
Mm.
Aliwaambia wafalme, mtaongoza nchi kwa kodi.
Sawa sawa.
Kina Sauli kwamba nchi itaongozwa na kodi.
Mm.
Akawaambia watu wa makanisa, na nyinyi mtaendesha makanisa kwa sadaka.
Ni sawa.
Wale watalima, watafuga, mimi nitawabariki. Watatoa kodi kwa sababu ya kuendesha nchi.
Yes.
Upande wa watoa sadaka kuendesha kazi ya kanisa.
Ni sawa.
Na taratibu sadaka inatumikaje, Mungu akaandika. Sadaka hii itakuwa ni ya wajane na mayatima. Sadaka hii ni kwa ajili ya makuhani, ya ndio wachungaji, nani, maaskofu, ili wasiende kufanya kazi kule. Kwamba kama mzee pale nilikuwa sina nafanya nilikuwa hapa, heshima ya kazi inapungua. Saa ngapi uje ufanye kazi na Belevu hapa, kesho uende kuhubiri.
Ya, ni kweli. Ya, kweli.
Sasa hawa wasifanye kazi yote, wakae kule kule.
Ni kweli.
Na nyinyi, kwa Mungu akawa majukumu.
Mm.
Akasema hawa wataenda nchi.
Mzee Pako, wewe unaamini kwenye kwamba kuna mtu anaweza akaombea mafuta ukiyakanyaga ukaponywa kwa kukanyaga mafuta au chumvi?
Mheshimiwa Baba Levo, wewe ni mdogo wangu.
Nisaidie, mimi ni mdogo wako.
Mi nimefanya kazi ya Mungu sasa hivi na miaka 43 tangu nianze kuwa mchungaji. Pale Ubungo na miaka 33. Unajua nani mdogo wangu? Ambangile.
Mbangile.
Ya George mdogo wangu. Hata huyu baba mkwe wake huyo.
Huyu
Alioa binti yangu.
Ndio maana amekukimbia, eh?
umeingia kwenye matatizo sana.
Ehe.
Sasa mimi nimekuona hata kesho hata kesho kutwa watu wanapona, sababu muasisi wa mafuta ya upako ni mimi na maji ya upako ni mimi. Wote hao wanasikia
Wamekuchota upepo.
nimekuona mimi mafuta ya upako sio mara moja, sio mara tatu, yanasaidia watu kupona mpaka kuwa matajiri. Wewe si mdogo wangu?
Wewe umekuja nayo hata kidogo?
Utamfanya atoke kwenye kamari ahamie kwenye mafuta.
Nasema ila sasa nasema mafuta ya upako yanaanzia unapoishia wewe.
No, kama
Unawajibika. Kuna takataka za dunia tu.
yeah.
Unaenda unafanya yale ufanye wenzako ufanikiwi. Sasa Baba Levo, Mungu akutangulie.
Yeah.
Ukiamka asubuhi angalau pangusa mikono ili shari ipite.
Na mafuta.
Lakini wajibika.
Lazima upambane.
Upambane
Kupaka mafuta tu ung'ae mikono kama mweu mpya, huwezi kutoboa.
peke yake. Ndio, na maana una watu wengi wanachukua tofauti mafuta kwa kwamba mtu afanye kazi aende kwenye maombi. Hapana, huwezi Baba Levo kufanikiwa kama Mungu hajasema okay. Duniani wako wawili wanatawala uchumi wa dunia. Amini usiamini, majanti wawili, nguvu za kuzimu, mashetani, majini na Mungu peke yake.
Kama hawajalizia utapambana Baba Levo, nakwambia miaka 40. Lazima mmoja alizie, ama shetani aseme ndio.
Kwa hiyo kwa shetani unako kuna mafanikio?
Unawezaje kumpata shetani hapo?
Ndio.
Ha?
Ndio. Na isa Biblia.
Shetani
Anasema ukinisubiria tukizungumza, mimi natawala nusu ya dunia. Anasema dunia ni yangu hii.
Kwa hiyo hapa ni swala la kuchagua sasa.
Kuchagua tu.
Ala.
Ukiamua kuwa kuzimu unasema sawa.
Ndo hayo tunaambiwa ni Freemason au ni tofauti?
Sasa sijui.
na vyombo vya wapinga.
Lakini sasa huko ndio kama ndio masadaka ya watu.
Mimi namuelewa sasa.
Ila kwa Mungu sasa. Mimi sasa mpaka niende wapi sababu enda kwa Mungu. Shetani ni mwivi. Nia yake ni mbaya. Katikati ya safari mtaumizana huyu bwana.
Yeah.
Atakusaidia kweli, lakini mwisho wenu utakuwa mbaya. Twende kwa Mungu.
Na njia zake pia sio njia halali hizo za shetani.
Sasa aanzi mwanzo kwamba ni shetani, hakuja kama malaika wa nuru. Anaanza mwanzo kwa shetani, anakuja mnakuwa marafiki wazuri tu.
Malaika wa nuru
Mnakwenda, unaona mwana kondoo kabisa kavaa kumbe mbwa mwitu. Mnaenda huko mbele sasa ndio anakuchinchia.
anakubadilikia.
Anabadilikia.
Hebu.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.